Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana na nadhani position yake nzuri sana ni akitokea upande wa kulia, winga wa kulia, kwa sababu mara nyingi sana anapenda kutumia mguu wa kushoto. Yes, anatumia miguu yake yote miwili, lakini mguu wa kushoto ndo una nguvu sana. Mara nyingi sana atashuka mpaka mstari wa katikati, atachukua mpira kwa fullback and then ataukumbatia mstari wa pembeni, ile touchline, afu atamsubiri sasa defender wa timu pinzani fullback aje. Mara nyingi sana anapenda kutumia chenga linaitwa drag and step over, yani anauvuta mpira na mguu wa kushoto, anafanya step over, amemwacha fullback wa timu pinzani, ametembea, ataamua sasa anapiga cross kwa mshambuliaji kwenye box au anakati ni kuingia yeye mwenyewe kwenye box kwenda kufunga mwenyewe. Mara nyingi sana magoli yamekuwa yanapatikana hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye ana kasi na ana uwezo wa kufunga magoli. Simba walihitaji kupata mchezaji wa design ile. Akiwa ana dribble ni kama Papias Mansako, yani haogopi kuingia katikati ya watu wengi. Lakini yeye anachomzidi Sakho ni maamuzi. Wote tunajua mapungufu ya Sakho ni kufanya maamuzi sahihi pale ambapo ashafanya zile dribbling na nini. Lakini pia kuna clip ambayo ilikuwa inatembea jana, inaonekana akiwa Sudani alifunga goli aina ya Rabona. So inakuonesha ni mtu ambaye katika uwanja wa mazoezi anajishughulisha kweli kweli kujaribu kujifunza baadhi ya ujuzi. So kwa Simba kumpata mchezaji mwenye uzoefu kama huo, miaka 28, anakwenda kuongeza kitu na anakwenda kuongeza pia ushindani. Sehemu ambapo anakwenda kucheza wapo akina Kibu Dennis. Kibu Dennis alimaliza ligi akiwa vizuri. So ye mwenyewe sasa hivi atakuwa anajua kwamba kuna mtu anakuja. Akienda kwenye pre-season lazima atakaza buti kweli kweli ili kuweza kuitetea namba yake. You see, afu kule upande wa kushoto pia kuna wamba wanacheza, sio? Kwa hiyo kila mtu atakuwa anajiuliza kwamba mimi sasa nisipofanya vizuri kuna mtu atakuja kuchukua nafasi. Lakini ana uwezo pia wa kucheza kama namba 10 katikati ya uwanja. Tangu ameondoka Luis Miquissone, unajua kipindi Simba wako na Didier Gomes da Rosa alikuwa ametengeneza kitu kinaitwa quick vertical play. Quick vertical line ulikuwa unamkuta Chama, Larry Bwalya na Morrison au na Miquissone. Hawa wote wanashuka kwa double pivot, wanakuja kuchukua mipira, wanasambaa pembeni. Walikuwa wanakosa mtu mwenye uwezo kama wa Miquissone, kitu ambacho alikuwa anafanya kwa siku za hivi karibuni. Lakini kwa kuwa huyu jamaa ana uwezo wa kucheza katikati na pembeni, means atakuja kuadi hicho kitu. So kwangu mimi I think kama mpira wa Tanzania utamkubali na mfumo wa mwalimu utamkubali, Simba wamepata mchezaji mzuri.
Asante, asante sana.
Sports Arena.